Mimi ndiye katibu tawala wa mkoa wetu wa Mara. Lakini pia niseme kidogo kuhusu takwimu za vifo vinavyotokana na uzazi katika kipindi cha mwezi Januari na Machi 2024. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba hiki kikao chetu ni cha kwanza kwa mwaka, kwa maana kwamba tunafanya tathmini ya Januari hadi Machi ya mwaka huu. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Sasa ni vizuri sasa tukaangalia katika hiki kipindi cha miezi mitatu, je, takwimu zinaelezaje? Ni kwamba vifo vitokanavyo na uzazi katika kipindi ambacho nimekitaja kuwa ni akina mama 15, na kwa upande wa vifo vya watoto wachanga kwa mkoa wetu wa Mara katika kipindi husika kulikuwa na vifo 172. Idadi hii inajumuisha waliozaliwa wamekufa na wale au wamefariki muda mfupi baada ya kuzaliwa, na wengine walifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Na takwimu hizi kama nilivyosema ni takwimu za miezi mitatu. Ndio maana nikasema kikao chetu hiki lazima tufike mwisho. Tutakapokuwa tunafika mwisho lazima tuangalie na hizi takwimu zetu kwamba kupoteza watoto 172 jamani, sio watoto wachache, si ndio? Yaani tukiweta watoto 172 kwamba pengine wangekuwa wakakaa kama sisi tulivyokaa, huu ukumbi usingetutosha, si ndio? Sasa lazima tujiulize, 172 ni watu wengi sana. Sasa na wale tulikuwa wameletwa duniani na mama zao ili waweze kuishi, lakini kwa bahati mbaya watoto 172 wamefariki. Lakini kibaya zaidi pia mama zao sasa ambao ndio pengine wangetuongezea watoto wengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mama zao 15 wamefariki. Kwa hiyo ndio maana nasema hiki kikao jamani, tupeni uzoefu, angalieni matatizo ambayo yanatokea kwenye maeneo yetu ya kazi, alafu tuje na suluhu ya kudumu. Sasa tufanyeje ili kusudi tuweze kuokoa maisha ya mama na watoto?
Jina langu naitwa Dr. Eric Bakuza, kiongozi wa mradi wa USAID Afya Yangu, Mama na Mtoto katika mkoa wa Mara. Mradi huu tunashirikiana na wilaya za mkoa wa Mara pamoja na uongozi wa mkoa wa Mara katika kusaidiana katika kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto, tukiwa na lengo mahususi la kupunguza vifo vya wamama wajawazito pamoja na watoto wao wachanga wanaojifungua. Kwa hiyo leo hapa tarehe 23 tumekuja Bunda kwa ajili ya kufanya kikao na wenzetu wa mkoa na halmashauri zake. Kikao hicho ni mahususi kwa ajili ya kujadili vifo vilivyotokea vya mama na mtoto katika kipindi cha robo iliyopita, yani Januari mpaka Machi. Lakini katika kikao hiki vile vile tumepata nafasi sisi kama mradi wa USAID Afya Yangu kukabidhi vifaa kwa ajili ya kutolea huduma za afya mama na mtoto pamoja na uzazi wa mpango. Mbali na hilo, tumekuwa tukisaidiana na mkoa wa Mara pamoja na halmashauri zake katika kuwajengea uwezo watoa huduma katika vituo vya afya, zahanati na hospitali ili kuweza kuwahudumia vizuri zaidi wamama wajawazito pamoja na watoto wao wachanga katika mkoa wa Mara kiujumla.
Tunawashukuru sana au hawa ndugu zetu wa USAID pamoja na wadau wengine wote wanaoshirikiana katika swala zima hili ambalo leo tumepata hivi vifaa. Pia ni wito wangu sasa kwetu sisi wataalamu kwamba hivi vifaa baadaye tutaweka utaratibu mzuri namna ya kuvigawanya katika halmashauri zetu. Tutaangalia na vingine kama vitahitajika katika hospitali yetu ya rufaa. Maana yangu ni kwamba hivi vifaa ni mali ya serikali, hii ni mali ya umma. Maana yake ni kwamba vitakapokuwa vimefika kwenye halmashauri zetu, ni vyema sasa mkaweka ule utaratibu wa upokeaji wa mali ya umma.
Kwa majina naitwa Lea Daniel, mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mara. Tunakaa, tunajadili na kufanya tathmini ili kuweza kubainisha changamoto zipi zimeweza kuchangia vifo vya wazazi, lakini vifo vya watoto wachanga kutokea kwa kipindi husika. Tunaweka mikakati na maazimio mbalimbali ya namna gani tunaweza kutatua changamoto hizo. Na kama mkoa tunakuwa na utaratibu wa kukutana na watoa huduma na imani kwamba tutafanikiwa kwa sababu vifo vinazidi kupungua kwa kiasi fulani, japo bado hatujawa na mafanikio makubwa sana. Lakini pia napenda tu nitumie hii fursa kuwahamasisha jamii kujitahidi kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya, maana miongoni mwa hao wanaofariki kuna wengine ambao walijifungulia nyumbani, lakini ndo akawa amekuja kituoni akiwa katika hali ambayo sio nzuri, lakini kuna wengine wamepoteza maisha wakiwa njiani.
Kwa Majina naitwa Dr. Zabron Masatu, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mara. Leo tarehe 23 tunafanya kikao chetu cha kujadili vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi hapa Bunda. Hiki ni kikao cha kawaida ambacho watu tunakifanya kila robo mwaka, na kikao chetu tunajadili takwimu ambazo zimetokea kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka 2024. Katika vikao vyetu hivi tumekuwa tukipitia hizi takwimu na kuona changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza au kuondoa kabisa vifo vitokanavyo na ujauzito kwa kina mama, lakini na kwa watoto wachanga ambao wanazaliwa. Kwa takwimu ya Januari Machi tuna vifo 15 vya kina mama ambavyo vimetokana na uzazi. Hawa ni kina mama ambao wakati wanajifungua walipata changamoto na ikapelekea mpaka kupata vifo. Lakini vile vile kuna jumla ya vifo vya watoto 172. Hivi ni vifo ambavyo vinatokea, kina mama wengine wanakuja watoto tayari wakiwa wamefia tumboni, lakini kuna watoto wengine ambao wanakufa muda mfupi tu baada ya kujifungua, na kuna watoto wengine ambao wanakufa ndani ya ule mwezi mmoja. Kwa hiyo jumla yao kwa robo nzima ndio inafika 172. Sasa sisi kama wataalam tunapitia kila kifo kubaini kama hicho kifo kilitokana na mapungufu yapi, kama ni uzembe ambao ulitokea kutokana na watoa huduma ambao sisi tunatoa zile huduma, tunachukua hatua stahiki. Au saa nyingine kuna wateja wetu au kina mama ambao wanachelewa kuja kupata huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na kusababisha kwamba wanakuja wakiwa kwenye hali mbaya na mwisho wa siku inapelekea vifo. Katika kikao hiki tumekuwa tukishirikiana na wadau wetu Jhpiego kupitia mradi wa Afya Yangu. Hawa ni wadau ambao wamekuwa wakitusaidia kwenye utoaji wa huduma kwenye eneo la huduma za mama na mtoto, na leo hii wameweza kutusaidia kwa kutoa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 38. Vifaa tiba hivi vitasaidia katika kuvipeleka kwenye vituo vidogo vidogo kule kwenye halmashauri zetu ili kuhakikisha kwamba vituo vyote vinakuwa na vifaa tiba muhimu kabisa ambavyo vitasaidia utoaji wa huduma kwa kina mama wajawazito, lakini na kwa watoto ambao wanazaliwa.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Robert Shani. Mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Manispaa. Kwanza awali ya yote napenda nishukuru sana kwa kikao hiki ambacho tunakianza leo cha kujadiliana kuhusiana na hali ya vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia na vifo vinavyotokana na watoto wachanga. Na awali ya yote kwanza napenda nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu Dr.
Jamani, nafikiri chai ilikuwa nzuri eh?
Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya katika sekta ya afya.
Naomba tusimamane basi.
Kwanza kwa kujenga vituo vya afya, lakini pia kwa kuongeza vifaa hasa vinavyohusiana na mama na mtoto.
Tulikuwa bado tunaendelea na discussion ya taarifa za kiutendaji wa kikao kilichopita.
Lakini pia napenda sana nichukue nafasi hii kuishukuru serikali.
Naendelea kuongoza kikao kwa muda.
Kwa mfano sisi kwetu tumeweza kupata ambulance mbili katika manispaa yetu.
Bosi atakapokuja nafikiri nitamwachia aendelee, sio?
Tumepata ambulance, lakini pia tumepata gari la kuweza kuendesha shughuli za
Haya, nahitaji mikono mtu ambaye anaweza kuchangia kwa hiyo taarifa ambayo tumepokea.
CHMT, yani usimamizi ngazi ya halmashauri ya manispaa. Na natarajia kwamba baada ya kikao hiki tutakapokuwa tumekaa na kujadiliana na wenzetu wa halmashauri zingine, tutatoka basi tukiwa tumeshafanya maazimio ambayo yatakuwa yanaenda kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga.
Januari Machi, vifo vya kina mama 17, ndio?